Mimi ninazo lugha kali sana, sababu mimi nimezaliwa Kariakoo, yaani kitovu cha lugha hizo. Nimekuwa nasikia hizo madirishani makelele, nazijua hizo, lakini kwa kuwa yeye kwa nafasi yake kama mkuu wa wilaya na kwa kuwa mimi naziheshimu mamlaka za uteuzi, siwezi kujibu tusi kwa nafasi, sio kwa Jerry, kwa nafasi ya UDC, RC, katibu tarafa, mwenyekiti wa kijiji, yoyote ule, siwezi kumjibu matusi. Ni dhambi kinywa hiki kutamka matusi, kwa sababu nitakuwa na idharau na mamlaka iliyomteua. Nitaidharau, manake nitakuwa naitukana na mamlaka iliyomteua. Najua mengi kuhusu Jerry. Kule kuna vindege fulani vinaitwa ndigiri. Yaani vile vindigiri vile vikawa visungura hivi vinakuwa vimenyimwa nguvu fulani za kibiolojia ambazo zinawafanya washindwe kutengeneza mbegu zinazoweza kuongeza namba ya watu duniani. Nadhani mnanielewa vizuri. Hasa ukishaona mtu anashindwa, amekosa hiyo nguvu ya kibiolojia kumtukana mwenzie, lakini mimi namheshimu na nampenda na najua kuna mamlaka imemteua, itaona yenyewe hadhi ya mkuu wa wilaya iliyomteua anayeweza kusababisha watu watukane cheo chenyewe. Manake kama unamwataka mtu usitegemee kwamba watu wote wataendelea kuwa kimya. Leo unamwataka Haji. Haji ana tolerance yangu ni kubwa, na mimi ni kada, sio kada wasiwasi, kada niliyesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, well trained propagandists. Pengine labda tuko wachache sana Tanzania. Tena sikusomeshewa hapa kwa gharama ya chama hiki, nimepelekwa nje China na kifua kipana. Siwezi kumjibu kiongozi aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama changu. Siwezi kujibu matusi. Kifua changu kimejaa vitu, siwezi kujibu. Katika hili amezungumzia pia mwisho, anasema kwamba yeye kama mkuu wa wilaya ana uwezo wa kumweka mtu ndani na ataniweka ndani masaa 48. Nikimjibu chochote. Kwanza nimwambie la kwanza, hawezi, hana ubavu huo, sio yeye, hawezi. Hiyo nawaambia very clear, hana ubavu mkuu wa wilaya yoyote wa kuniweka ndani kwa sababu ya habari ya Simba na Yanga, hana ubavu huo. Jerry Muro, hivi Rais Magufuli atakaa na muangalia Jerry Muro anamweka mtu ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakaa atamwangalia mtu amweka ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Alafu waziri wa TAMISEMI Jafo kila siku analirudia, hizi nafasi mlizopewa sio kwa ajili ya kuwaweka watu ndani. Yaani anarudia, tunaona sifa mwenyewe. Mkuu wa wilaya eti unatangaza kabisa mbele ya watu, mbele ya waandishi, na amekaa na viongozi. Wale viongozi wanakaa wanacheka cheka tu, wanacheka tu kwamba ana uwezo wa kumweka mtu ndani eti Jerry Muro kwa sababu mkuu wa wilaya. Nani kawaambia hivi vyeo ni watakaa navyo milele hawa? Yaani hiki cheo unapewa na rais, anakuamini, unakaa unatisha watu, na amefanya hivyo. Nasikia kule Hai kwanza ameshaweka watu lock up wengi, wazee wa watu wakigombea habari za maardhi, lakini nasikia aliwahi kuwatisha wana Simba walisio kuwashangilia mechi, sisi tumemfunga Vita sio nani, akawakuta barabarani, nasikia akawapiga mkwara. Mimi nilipewa hizi habari nikazipuuza, lakini kwa kauli ya jana sina haja ya kupuuza. Na nimwambie mimi kesho naenda kwenye marathon ya Kilimanjaro. Naenda kama ambassador wa Tigo Kili Half Marathon. Nitasafiri kwa treni kutoka Dar es Salaam Jumapili. Baada ya marathon Nitakwenda Arusha, alafu jioni nitaondoka na ndege kuja Dar es Salaam. Nitapita kwenye wilaya yake, sababu huwezi kutoka Moshi, lazima upite Arumeru. Na kia nimeambiwa iko aidha, wengine wanaambia iko Hai, wengine iko Arumeru, I'm not sure. Sasa yeye kwa sababu kwenye mamlaka hiyo, kwenye wilaya yake ana uwezo wa kunikamata. Nawaambia kupitia nyinyi, aje, nitakuwepo Meru mchana, aje ni kama namfuata Meru. Kama yeye mwanamume kweli, rijali, DC rijali kabisa. Narudia, kama yeye mwanamume kweli DC rijali, ingawa najua hana urijali huo kwa sababu mpaka sasa hivi hajulikani hata kasalini. Mwambieni aje Arumeru. Nitakuwepo kwenye Kili Half Marathon. Ajaribu, athubutu, kama nchi yake peke yake, kama rais wa nchi na viongozi wa nchi watamwachia, ajaribu kuja kunikamata. Mimi naambia kweli, Rais Magufuli atakubali mtu mmoja aonee watu, sisi akampa UDC? Atakubali rais? Waziri mkuu atakubali? Mheshimiwa Jafo atakubali? Lakini mimi yote hayo, hiyo ujinga wake katika kitu ambacho nimesema lazima nitakuja kulisema ni kudharau dini yangu kisa UDC wake. Hilo siwezi. Niko tayari kufa, niko tayari kwenda jela, niko tayari kupigwa risasi hadharani kutetea Uislamu wangu. Nichezee katika maeneo yote, usinichezee katika imani ya dini yangu. Hivyo hivyo kwa mtu yoyote hapa hawezi kubali kuchezewa katika imani ya dini yake. Mnamuona sana Mheshimiwa Rais, juzi umesema jambo kubwa kuhusu mtu aliochana kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Naomba katika hili, naomba katika hili, na naomba na Waislamu wote wa nchi nzima, wote katika hili tusimame pamoja, haijalishi uyanga wako wala usimba. Kudharau kazi ya mwalimu wa madrasa ni kudharau Uislamu. Kuonyesha elimu ya madrasa haina faida yoyote. Kuonyesha mwalimu wa madrasa ni takataka. Kuonyesha mwalimu wa madrasa si lolote si chochote, kwa kujitapa wewe una masters. Huo walimu wa madrasa wa kunikashifu nao mimi ndio umenifanya niwe haji hapa. Wao na mamasters yao wachanganye na madigrii yao, nani anayeniweza? Wameacha legacy gani Yanga? Wameisaidiaje klabu yao? Mimi leo nikisema kauli yangu inafika, wana Simba wananisikia. Twendeni uwanjani, tunajaza uwanja. Nimefanya hivyo mara kadhaa. Leo nimeongoza idara ya habari na mawasiliano. Social media accounts za Simba hazifanani na za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kakaa pale afisa habari wa Yanga hakujaza hata nusu mechi moja, yani kujaza uwanja zaidi ya mechi ya bure Yanga TP Mazembe. Yani wewe unajisifu kabisa eti mimi nilikuwa nawaita matopeni, ndio legacy uliyoiacha Yanga Afrika. Sasa anichezee huku kwenye dini yangu wasiniguse. Walimu wa madrasa nina fahari nao. Yes, nimefundisha watoto Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, nimefundisha imani ya dini yao, kwangu ni proud, najivunia hilo. Unataka nifundishe kucheza kibao kata? Na wako watu wanashangilia tu. Kakaa na yule mwingine pale, makamu mwenyekiti anashangilia, inatukanwa dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu. Ukisema anajua nini zaidi ya mwalimu wa madrasa, walimu wa madrasa ndio walimu wa madrasa. Unawadharau walimu wa madrasa. Wale walimu wa madrasa kule Arumeru wanafanyaje sasa hivi, wanajisikiaje? Hebu fikiri, wanajisikiaje wale walimu wa madrasa pale Arumeru? Walimu wa madrasa nchi nzima wanajisikiaje? Unawaambia nini hawa watoto wasisome elimu ya madrasa? Haina maana? Rais, itafika mahali kuna siku nitashindwa, mimi binadamu, nitajibu. Sitajali cheo kile tena chake, nitajibu. Sababu sikaja huko kwenye mpira na ananitukana, sitaacha. Kuna siku Sababu mimi binadamu vile vile, na hasa uniguse katika eneo lolote, usiniguse kwenye dini yangu. Hivyo hivyo kwa mtu yote asiguse kwenye dini yake hapa. Iwe Mkristo, uwe huna dini, usiguse kwenye imani yako. Nisichezee kwenye dini yangu. Naweza nikawa na muasi Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu ni thabiti. Unanitukana mtu msukule, we DC, hivi mimi nikitoa matusi kweli itawezekana? Anamweka katika engo gani mamlaka zake za mamlaka za uteuzi? Yaani kabisa mnampa mtu platform ya kuja klabu Yanga aje kutukana watu. Kisa tu hadi huyu Mungu kampa tu. Unajua wao sasa hivi nini kinachowapa tabu? Wale wasemaji wote ni choyo, chuki, wana choyo na chuki, hasadi. Wamekaa pale kakaa miaka yote hajawahi hata kupata tangazo la kutangaza vijiti vya meno. Hata la kutangaza vijiti vya meno, lakini mi brand ambassador makampuni kama 10. Watakosa kunionea choyo? Watakosa kuwa na jealous? Hasadi. Uwezo wao ni mdogo, yani wale wote kikundi chao wale wote uwezo wao hafikii hata robo. Ni mwalimu wa madrasa mimi. Wao na madigrii yao hata robo wanifikii. Hawajui football, hawana historia ya club. Wamuulize pale hivi, waanza kataja wale Fumo Felician alikuwa mchezaji Yanga mwaka gani? Nisende mbali miaka ya 80, nimtajie Fumo tu. Hivi wale wasemaji wa Yanga ukimuuliza kuna mtu anamjua hata Msonga Rashid pale? Wale pale. Hivi unadhani kwa msemaji hujui klabu yako? Hiyo ndio tabu, ndio mimi naijua my team, my club, historia yake na